Mtazamaji, serikali za kaunti mbalimbali zinaendelea kuchukua hatua dhidi ya wahudumu wa afya wanaogoma. Serikali ya kaunti ya Busia imetangaza kuanza mahojiano kwa wahudumu wa afya ama wauguzi wapya ambao walituma maombi ya kazi ili kujaza nafasi ya wale wanaoendelea kususia kazi baada ya nafasi zao kutangazwa wazi na serikali ya kaunti hiyo. Cynthia Ogaro anatuletea taarifa hiyo.
Naibu gavana wa kaunti hiyo Moses Mulomi amesema kuwa serikali hiyo imefanya uamuzi huo baada ya muda uliowekwa na bodi ya kuajiri wafanyakazi wa serikali kupokea maombi kutoka kwa wahudumu wapya kutamatika.
Kama kaunti tumeamua hivi ya kwamba liwalo, mnasema liwalo nini? Liwe liwalo. Hatutakubali mahospitali ifungwe wakati tunalumbana sisi kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Ndio sababu tumetangaza kazi za clinical officers and nurses. Nafikiri ilikwisha jana. Kuanzia kesho tutaitisha interview. Na wale watakaotaka kutusaidia wakati huu ambao tunalumbana watafika, tutawapatia kazi na wataweza kutuendeshea kazi katika mahospitali yetu wakati huu wa nini? Wa strike.
Mulomi ambaye alikuwa akizungumza katika kituo cha afya cha Matayos wakati wa hafla ya kuanzisha ujenzi wa chumba cha X-ray amesema kuwa hawatawaruhusu hospitali na zahanati yoyote kufungwa kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya, ilhali kufikia sasa serikali ya kaunti hiyo imetekeleza matakwa yote yaliyoibuliwa na wauguzi hao.
Wakati tunashughulikia maneno mengine yote, sisi tutahakikisha kwamba juzi tumeandika madaktari wengine 10. Na sasa hii tuko na indent. Tutakuwa tunaweza kuchukua clinical officers wengine wa kutusaidia. Tutachukua pia na nurses wengine. Isikuje baadaye mseme no, sisi tulifanya hivi. Mimi hatukuchelewa kulipa mishahara. Na saa hii kama mshahara umesimamishwa, umesimamishwa kwa sababu wananchi wenzetu hawafanyi kazi.
Kwa upande wake, afisa mkuu katika Wizara ya Afya kaunti ya Busia Jonathan Ino amesema kuwa hamna sababu yoyote ya wahudumu wa afya katika kaunti hiyo kulaumu serikali ya kaunti, kwani majukumu yaliyosalia ni ya serikali ya kitaifa.
Sisi kama serikali tumejaribu kuhakikisha kwamba haya yote tumetimiza, na kuna mengine hayatuhusu. Kwa mfano kama watu wa Kirinyaga hawalipwi. Kirinyaga na Busia tuko mahali pamoja kweli? Does not consider us, does not affect us. Maneno ya Health Service Commission, hiyo ni maneno ya BBI, hiyo haiwezi kutuhusu kama serikali ya Busia. Kuna mengine kidogo kidogo pia vile tumesikizana na hawa, lakini wakatuambia tu jambo ile wako kwa strike ni moja, in solidarity with the national government and with their colleagues.
Familia ya jamaa aliyepatikana na mke wa wenyewe eneo la Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi, na kupewa kichapo hadi kufariki imejitokeza hii leo kulipiza kisasi kwa kuteketeza nyumba ya jamaa aliyempiga. Jamaa huyo alifumaniwa na mke wa wenyewe chumba.